Tujaendelea, wacha tupate ombi alafu tuweze kuendelea. Mfalme, tunasema ni asanti, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa nafasi hii ya kipekee ambayo umeweza kutujalia ili kwamba tupate kusikiza maneno yako katika sehemu hii. Tunakualika tunapoanza kuwa pamoja nasi hadi tamati. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Baada ya kupata maombi, basi tunakuwa ni wenye kuanza somo letu rasmi ambalo tuko nalo katika viwanja hivi, na tukijua tumekuwa na masomo mengi tu ambayo yamekuwa yakiendelea katika viwanja hivi, lakini siku ya leo tuko na somo lingine nzuri ambalo litakuwa likipepea katika sehemu hii. Mwalimu wangu, somo ambalo tunataka kuliangalia ni somo ambalo linahusiana na masuala ya ibada, ibada ambazo zinafanyika makanisani na ibada zinazofanyika misikitini.
Naam. Safi.
Ni ipi ibada ambayo Mwenyezi Mungu anaikubali? Kwa hiyo hiyo ndio somo ambalo tutakuwa nalo, tukijua kwamba ibada zimekuwepo duniani nyingi tu, wanadamu wamekuwa na ibada tofauti tofauti, na wote ukiwauliza watakwambia sisi tunamfanyia Mungu ibada. Na ndio sababu maandiko yanapoangalia swala hili, basi Mungu kwa hekima yake anatoa wasia na anatoa onyo kwa watu wowote ambao wanadai kwamba wanafanya ibada, lakini ibada zao Mungu haziridhii.
Kwa nyumba.
Mfano, kitabu cha Kolosai 2:23. Hebu tuanze kwenye nyanja hizo.
Inasema Biblia Takatifu, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Mambo hayo safi. Kwa hivyo kuna mambo ambayo wanadamu wanaweza kadhani kwamba wanafanya ibada za kweli, lakini maandiko yanasema ni ibada ambazo watu wamejitungia wenyewe. Na ndio sababu ni vizuri tupate kuelewa maandiko yanapozungumzia kuhusu ibada ambayo inakubalika, lazima tuweze kujua, tuweze kutafuta bearing yake ndani ya maandiko matakatifu. Kwa sababu gani? Ibada ziko duniani nyingi, watu wanafanya ibada tofauti tofauti, lakini swali la leo ni ibada gani ambayo inakubalika mbele za Mwenyezi Mungu? Sasa ndio tupate kuelewa jambo hili, lazima tupate kuelewa ama tuanze kwanza katika vitabu vya kale, katika manabii na mitume walifanya ibada zipi, na je, ibada hizo zama hizi bado zinakubalika ama namna gani? Mfano, mwalimu wangu, soma kitabu cha Mwanzo 8:20.
Safi.
Kuna ibada ambayo ilikuwa inafanyika na Nabii Ulai Nuhu aliweza kufanya ibada hii na Mwenyezi Mungu alikubali ibada yake. Sasa je, saa hii ukifanya ibada kama hiyo itakuwa inakubalika ama itakuwa namna gani?
Mwanzo 8:20.
Mwanzo 8:20.
Biblia inasema hivi, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu
Nuhu. Safi. Nuhu akatoa sadaka ya kuteketeza juu ya nini?
ya madhabahu.
Alafu Bwana Mungu
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni.
Kwa hivyo Mungu alifurahi na aliweza kuridhia ibada ya Nuhu aliyoifanya. Ibada gani? Ya kuteketeza mnyama. Ni ibada ambayo Mungu aliweka na ilikuwa inafanyika, lakini swali, wakati huu ama zama hizi ibada hii inapaswa kufanyika ama namna gani? Mwalimu wangu, ibada nyingine ambayo ilikuwa inafanyika zama hizo, na tunaona kuna watu, baadhi ya watu wanafanya ibada hizo hata sasa, wakati maandiko yamekwisha kukataa, yameweka kando.
Safi.
Ni ibada gani? Soma kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 30, mstari wake ni wa 17.
30:17 kitabu cha Kutoka.
Ndiyo.
Safi, inasema Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba
Bwana akanena na Musa akamwambia nini? Mungu akamwambia Musa, fanya na birika la shaba.
na tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji, na Haruni
Ndiyo. Safi. Nawe na Haruni, na ushike pointi hiyo, maana hapa kulikuwa tena utata jioni ulitoka. Haikukuwa ni Israeli nzima, ilikuwa ni Haruni na nani?
na wanawe
Watafanya nini?
wataosha mikono yao na miguu yao humo hapo aingiapo ndani ya hema ya kukutania.
Wapi? Wakifanya kitu gani? Ya kwa hivyo Haruni na wanawe ndio walikuwa wanaosha miguu yao na mikono yao. Wapi? Wakati wanaingia katika hema ya kukutania. Ieleweke jambo hilo. Zama hizi mtu akidai kwamba lazima nifanye ibada kama hizi, nipate kutawadha, nipate kuoga, lazima atatuonyesha anaingia katika hema gani. Mwalimu, sijui kama tuko pamoja.
Kabisa.
Anaingia katika hema gani? Na la pili, atatuonyesha wanyama ambao wametajwa katika kitabu hiki.
Safi.
Kwa sababu gani? Hiyo ni ibada ambayo Mungu alimpatia Musa zama zile. Inaposindikizana na hiyo, mwalimu wangu, ni jambo gani lingine ambalo Haruni alipaswa kufanya wakati anaingia kwenye hekalu? 16:4 kitabu cha Walawi.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani, nayo ndiyo mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini na kuyavaa.
Safi. Ndiyo. Naye ndiyo.
Kisha atatua mikononi mwake mwa mkutano wa Waisraeli mbuzi waume wawili
Kisha nini? Kwa hivyo Haruni atakuwa na mbuzi wangapi?
wawili wanaume kwa sadaka ya dhambi, na kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa.
Wanaume kwa sadaka ya dhambi na kondoo. Kwa hivyo yeyote atakayedai kufanya ibada kama hii zama hizi, lazima aweze kutoa mbuzi wawili na apate kutoa kondoo kwa sababu ya kuteketeza. Kama hiyo hakuna, ibada yake itabaki kama ile ambayo nabii wa Mungu Paulo amezungumza, akasema ni ibada za kutunga, si ibada ya kweli ambayo Mungu ameridhia. Mwalimu wangu, tuko pamoja?
Safi.
Sasa Haruni ameingia na kanzu na suruali za kitani na kofia kilemba. Baada ya kufanya ibada, Haruni alikuwa anatembea nazo sokoni ama alikuwa anafanya kitu gani? Aya ya 23 hapo hapo.
Inasema na Haruni ataingia katika hema ya kukutania, naye atavua
Na Haruni Haruni atavua mavazi yake safi.
mavazi yake ya kitani aliyovaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha humo.
Wapi? Kwa hivyo Haruni akishafanya ibada ambayo Mungu alikuwa amemwamrisha ya kuteketeza, ya kuchinja kwenye hekalu, akimaliza ibada ile, maandiko anasema Haruni alikuwa ni avue yale mavazi na alikuwa ayaache humo. Wapi? Ndani ya hema. Hakukuwa tembee tembee naye ovyo ovyo sokoni. Unaona mtu zama hizi anatembea na kanzu barabarani, ukimuuliza anasema wewe bwana hujui hata Biblia inasema ni mavazi matakatifu. Sawa, lakini Mungu amesema namna gani? Akimaliza ayaache humo. Na tena kuna masharti, kuna kondoo, kuna mbuzi, kuna ng'ombe. Mbona ibada hizo hatuzioni? Kwa hivyo tabaki ni ibada ya kutunga tu. Mwalimu wangu, ibada nyingine ambayo ilikuwa inafanyika zama zile, na tunaona zama hizi bado kuna baadhi ya watu wanaojaribu kuifanya ni gani?
Safi. Naam.
Kumbukumbu la Torati 12 mstari wake ni wa 5.
12:5 Kumbukumbu la Torati.
Ehe, ndio
Lakini mahali atakapopachagua
Mungu akasema mahali atakapopachagua yeye mwenyewe.
Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake.
Ndio. Safi.
Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
Ehe. Kwa hivyo Musa naye akaambiwa na Mwenyezi Mungu, mahali Mungu atakapopachagua wakati wa ibada, elekeza uso wako huko. Lugha ya sasa inajulikana kama kibla. Yaani wakati unafanya ibada uelekeze katika kibla. Lakini Mungu anatoa sharti, anasema mahali atakapopachagua yeye mwenyewe na aweke jina lake hapo, basi wakati unafanya ibada ni uelekee huko wakati unafanya ibada. Na jambo hili wana wa Israeli walilitii sana. Ndio sababu naona manabii wengi walikuwa wanafanya ibada kwa kuelekea sehemu fulani. Sasa lazima ujiulize, sehemu ambayo Mungu alichagua ilikuwa ni mji gani? Ilikuwa ni Maka? Ilikuwa ni Meru? Ilikuwa ni Nairobi? Au ilikuwa wapi? Nyakati wa Pili 6:5, mwalimu wangu.
Inasema Biblia Takatifu 6:6,
6:5, anza pale pazuri sana.
tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri, sikuchagua mji wowote
Safi. Mungu anasema sikuchagua mji wowote
wa kabila zote za Israeli
wa kabila zote za Israeli.
ili kujenga nyumba jina langu liwe humo, wala sikumchagua mtu yeyote awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, lakini
Safi. Ndiyo Mungu anasema, lakini
nimeuchagua Yerusalemu,
mwenyewe anasema ameuchagua Yerusalemu liwa wapi?
jina langu liwe humo
Kwa hivyo Mungu mwenyewe alichagua mji wa Yerusalemu. Na ndio sababu naona manabii walifanya ibada kwa kutii, walikuwa wanafanya ibada zao wakielekea Yerusalemu, hawakuwa wanaelekea Maka. Maka imekuja juzi juzi tu, na Mungu hakuna mahali popote amewahi chagua mji wa Maka ama Mount Kenya, ieleweke hiyo.
kabisa.
Maana hata sasa kuna watu ambao wanaelekea mlima Kenya, Kirinyaga, wanasema Mungu wetu anaishi huko. Mungu haishi kwa mlima, hapana. Mungu haishi Maka. Kwa hivyo ukiona mtu yeyote anaelekea sehemu kama hizo, unajua kidogo maandiko yalimpiga chenga, alipotea kitambo. Lakini walimu, manabii, mfano kama Danieli 6:10 alijua jambo hili, na ndio sababu alikuwa anafanya ibada zake kwa kuelekea Yerusalemu.
Na inasema
Soma.
hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuikabili Yerusalemu.
Ehe. Ndio. Ehe. Safi.
Akapiga magoti mara tatu
Danieli alifungua madirisha yake yalikuwa akikabili mji wa Yerusalemu, na maandiko yanasema alipiga magoti mara tatu kila siku akasali.
kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Kwa hivyo ilikuwa ni desturi ya Danieli kupiga magoti wakati anafanya sala yake akielekea mji wa Yerusalemu. Lakini sasa swali linakuja, maana ilikuwa kuelekea Yerusalemu, saa hizi mbona hatuelekee Yerusalemu? Mwalimu wangu 31:31 Yeremia.
Yeremia,
Zama hizi mbona hatufanyi ibada zetu kuelekea Yerusalemu? Na wanadamu wote hawapaswi kufanya ibada wakielekea sehemu fulani. Kwa sababu hii, soma.
angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile
Ndiyo. Safi. Si kwa mfano wa agano lile.
nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri.
Kwa hivyo Mungu anasema atafanya agano jipya. Kwa hivyo wanadamu saa hizi hawahitaji kuelekea sehemu fulani wakati wanafanya maombi. Oh, tuelekee kibla ya Maka. Oh, tuelekee Mount Kenya. Oh, tuelekee bendera inapepea ikielekea sehemu fulani. Wanadamu saa hizi hawapaswi kufanya ibada kama hiyo. Kwa sababu gani? Mungu atileta ama alilete agano jipya. Sasa tunauliza mwalimu, maana Mungu atileta agano jipya, yeyote atakayefanya ibada kwa kuelekea sehemu fulani, hali yake inakuwa namna gani?
Soma kitabu cha Yohana 4 mstari wake ni 21, taratibu ukiteremka.
Biblia takatifu.
Leo tunaangalia ibada ya kweli ni gani?
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Na tunasubiri walimu wa Kiislamu wakifika tu basi tunaendelea.
Safi kabisa. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
Safi mama. Kwa nini? Kwa hivyo Yesu anasema saa inakuja ambao wanadamu hawatamwabudu Mungu katika mlima huu.
wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua.
Ninyi. Kwa hivyo ukiona, kwa maneno ya Yesu, ukiona mtu yeyote, mwalimu wangu, anafanya ibada kwa kuelekea kibla fulani, anaelekea mlima ama bendera au mti au sehemu fulani, tauni fulani, Maka, kwa maneno ya Yesu, huyo mtu anaabudu asichokijua. Ndio maneno ya Yesu anazungumza.
Kabisa.
Mtu yeyote ambaye anafanya ibada, oh, lazima tuabudu tukielekea pande hii. Lazima, yani lazima tushike kama network. Tuabudu tukielekea huko. Kwa maneno ya Yesu Kristo, watu kama hao wanaabudu wasichokijua. Kwa nini?
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Safi. Ndio. Endelea.
Lakini saa inakuja,
Yesu akasema saa inakuja, nayo sasa ipo.
nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Katika na kwa hivyo waabudu halisi zama hizi wanamwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Hawahitaji kuelekea sehemu fulani ndio ibada yao isikike. Walimu wangu, tuko pamoja?
Kabisa mwalimu.
Hauhitaji kuelekea sehemu, mlima, kibla, Maka, Mount Kenya, kwenye mapango.
Hapo
Hauhitaji ati ndio sala yako ipate kusikika. Hapana, haihitaji kabisa.
kwenye mapango fulani fulani. Oh, sijui Mama Maria ameonekana huko.
Unahitaji kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa maneno ya Yesu Kristo. Mwalimu wangu, Mungu akasema watu wanapomwabudu Mungu watamwabudu katika njia gani?
Safi. Safi. Roho na kweli.
Roho na kweli, sawa? Na tunaonyesha kunyenyekea kwetu kwa Mwenyezi Mungu katika hali gani? Hali ambayo tunaangalia ni ambayo ilifanywa na mitume na manabii. Hata Yesu mwenyewe alitufundisha jambo hilo. Hebu soma 15 11:25 kitabu cha Marko kwanza
Marko 11.
25.
Aya.
Maana kuna wale wanasema lazima unapomwomba Mungu lazima uweke kichwa chini, ugonge chini.
Aya.
Unaelewa hiyo mchezo eh?
Naelewa.
Lazima uiname chini, ugonge kichwa chini, uinuke.
Safi.
Ugonge chini. Bila hiyo Mungu hasikii maombi yako. Lakini Yesu anasema aje?
Marko 11:25 inasema, nanyi kila msimamapo
Ndiyo. Nanyi. Yesu anasema kila msimamapo.
na kusali.
Kwa hivyo Yesu anatambua unaweza ukamwomba Mungu, unaweza ukasali wakati umesimama, ama wakati unatembea, ama wakati umelala, Mungu atakusikia.
Naam.
Walimu, tuko pamoja?
Kabisa.
Lakini wengine anasema lazima uweke kichwa chini kama PE. Hiyo kwa maandiko hakuna. Unaweza ukamwomba Mungu kama umesimama, na unaweza ukamwomba Mungu katika hali gani? 95:6 kitabu cha Zaburi.
Zaburi 95 aya 6.
6.
Mambo makubwa haya.
Kabisa.
Aya inasema hivi, 95:6, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Mungu anasema njooni, tusujudu, tupige magoti. Kwa hivyo unaweza ukapiga magoti, unaweza ukasujudu, unaweza ukasimama, unaweza ukaomba kama umelala, Mungu atakusikia.
Kabisa.
Lakini sio ufungie watu kwa nyororo moja, lazima uweke kichwa chako chini ndio Mungu akusikize. Hiyo kidogo itakuwa imepitwa na wakati ama iko kando kabisa. Mwalimu wangu, tumeona Danieli alikuwa anamwomba Mungu wakati amepiga magoti, sawa?
Safi.
Manabii wengine kama Suleimani, soma Wafalme wa Kwanza 8:54 walimuomba Mungu wakiwa katika hali gani?
Inasema 8:54 Wafalme wa Kwanza.
Safi.
Hata ikawa Suleimani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama akaondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti.
Safi. Akasimama. Hapo amefanya nini? Kwa hivyo Suleimani alimwomba Mungu kama amefanya nini?
Amepiga magoti.
Suleimani alipiga magoti akimwomba Mungu. Danieli ameomba Mungu amepiga magoti. Wacha tuangalie Yesu naye aliomba kama amekaa ako katika hali gani? 22:41 kitabu cha Luka.
Luka 22 inasema Biblia Takatifu, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti
41. Mwenyewe. Safi. Yesu Kristo akapiga magoti.
akaomba.
Kwa hivyo Yesu alipiga magoti akaomba. Sisi tunamfuata Bwana Yesu, tunapiga magoti wakati tunaomba. Inakuwa ni jambo nzuri ambalo la kueleweka. Kwa hivyo kuomba ama unapozungumza na Mungu si lazima uweke kichwa chini, na nitawafundisheni madhara ya kuanguka anguka hiyo. Ukiweka kichwa chini iko na madhara yake. Mwalimu wangu, jambo lingine ambalo Mungu anahitaji tufanye wakati tunaenda kumwomba Mungu, 5:1 kitabu cha Mhubiri.
Safi.
5:1 kitabu ni cha Mhubiri.
Mhubiri 5:1.
Alafu kaka usisumbuke bwana, viti viko hapa vingi tu, ukae.
Haya.
Kaa tu kwa kiti bwana.
Mhubiri 5:1.
5:1 Mhubiri.
Inasema jitunze mguu wako
Mungu anasema tunza mguu wako
uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie.
Maana kwa hivyo Mungu anasema tukienda katika nyumba yake tufanye nini?
Tunza.
Tutunze mguu wetu. Lakini kutunza mguu, ukipatiwa utunze kitu na upatikane kile kitu umekiharibu, basi hujakitunza. Mungu anasema tunza mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Swali, kutunza mguu wako unatunza namna gani? 2:25 kitabu cha Yeremia.
Inasema zuia mguu wako
Mungu anasema zuia mguu wako Kwa hivyo kutunza mguu ni kuzuia mguu wako usikose kiatu.
usikose kiatu.
Lakini utasikia watu wanasema wakati unaenda katika sehemu ya ibada Mungu ameamrisha lazima utoe viatu. Kwa andiko gani?
Na sasa ameweka carpet, si aseme tu hataki carpet chafuke.
Kwanza Muhammad alikataza kuswali juu ya mkeka. Na tutawasomeeni tu saa hii hapa. Alikataa. Kwa hiyo unasikia lazima utoe viatu, uvue viatu wakati unaenda kuabudu. Nani kasema? Kwa Qur'ani gani? Mwalimu wangu. Kwa Qur'ani gani? Sura gani?
Safi.
Na aya gani? Maana hata Muhammad mwenyewe alipojua jambo hili, yeye hakuwahi toa viatu. Si uchukue Alulu Almarijani ukurasa wa 179.
Tu Safi.
Hadithi yake ni ya 325 24. Inasema
Hadithi ya 324.
Muhammad mwenyewe hakuwahi vua viatu wakati anaswali, lakini Waislamu hapa Mathare wanavua.
Aya inasema
Kwa hivyo wanampinga Muhammad. Soma.
hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu kutoka kwa Said bin Yazid al-Azdi.
Amesema
Inasema amesema, nilimuuliza Anas bin Malik, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali huku amekuwa amevaa viatu vyake?
Amesema hivi Hapa kuna bwana fulani kainjika swali. Amemkuta bwana Anas bin Malik akamuinjika swali, akamuuliza hivi, bwana, hii kuvuavua viatu tunavuavua kila wakati, Muhammad mwenyewe alikuwa anavaa viatu akiswali ama namna gani? Akajibiwa aje?
Akanijibu, ndiyo,
Kwa hivyo Muhammad katika swala yake alikuwa na swali amevaa kitu gani?
viatu.
Lakini Waislamu wa Mathare wanatoa nini?
Wanatoa viatu.
So unaona hata wenyewe wanampinga Muhammad. Labda kama kuna yeyote anasikia anaweza akapinga hoja hiyo, basi tunamkaribisha kwenye kiti apate kutueleza inakuwa namna gani.
Mufti huyo.
Mufti wapi?
Huyo.
Haya.
Pale.
Sijamuona.
Huyo amegeuka.
Oh. Ni hoja ambayo iko hapa. Muhammad hakuwahi vua viatu wakati anaenda kuswali. Mwalimu wangu, Muhammad alikuwa anavaa viatu, anaenda anapiga nayo sala yake.
Sawa. Anapiga rangi vizuri kiwi.
Na ndio sababu hata sisi mwalimu, maana tunafuata maamrisho ya Biblia, wakati tunaenda kwenye ibada, kiwi inang'ara kwenye viatu kabisa, unaingia nayo, Mungu anakubali ibada yako.
Safi. Taratibu kwa Kwa raha zetu.
Lakini ukisema oh, alivua, tuletee andiko. Wapi mmeambiwa mvue viatu wakati mnafanya sala? Mwalimu wangu, jambo lingine ambalo haliwezi kamilika katika ibada kama halipo, Zaburi 147 Aya yake ni ya kwanza.
Safi. Zaburi 147
Aya yake ni ya kwanza kuteremka taratibu.
aya ya kwanza ikiteremka. Haleluya, msifuni Bwana, maana ni vyema kumwimbia Mungu wetu.
Haleluya. Kwa hivyo Mtume Ulai Daudi anatufundisha kwamba tunapomwabudu Mungu, tunapofanya ibada, lazima tumsifu Bwana kwa nyimbo. Sawa mwalimu?
Safi.
Kwa hivyo maana anasema ni vyema kumwimbia Mungu wetu. Yaani unapomsifu Bwana, unapomsifu Mungu, unapomwimbia anaona raha sana. Ndio sababu ibada yako inakamilika. Lakini zama hizi ukiuliza marafiki zetu wa Kiislamu anakuambia kuimba haramu, haramu shekhe, haramu sana. Andiko gani? Anakuangalia na meno, hakuna andiko. Wapi mmeambiwa msiimbe katika ibada? Muhammad mwenyewe aliimba. Siwasomee kitabu Maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wa 31.
Haya.
Mwenyewe aliimba, lakini wengine wanasema hapana, ni haramu sana. Haramu, tuletea andiko ndani ya Qur'ani kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Waislamu naambia msiimbe, maana kuimba ni haramu. Tuletee, soma.
Mtume alimwamrisha shairi wake mkubwa kabisa aitwaye Bwana Hassan bin Thabit amsifu kwa nyimbo iliyo nzuri na ndefu.
Amsifu kwa nini? Safi.
Akamsifu katika beti zilizomo katika nyimbo hizi ni hii: Laukuwa utu wema unamwika yoyote.
Unamweka. Subiri, subiri, subiri. Labda kuna Muislamu anasema Muhammadi ama huo wimbo haukuimbwa hivyo. Mwalimu wangu tu pamoja.
Kabisa
Kuna yule anasema huo wimbo haukuimbwa hivyo.
hivyo vile tumeimba.
Akuja atuambie uliimbwa aje, maana wimbo uko hapo umekauka. Soma sasa.
Inasema Mtume alifurahi na nyimbo hii, alifurahi na nyimbo hii na akawaachia
Mtume Mtume alifanya nini? Alafu akafanya nini?
watu waimbe.
Wafanye nini? Kwa hivyo Mtume Muhammad alifurahi na nyimbo na akaachia watu ambao ni Waislamu wafanye nini?
Waimbe.
Sasa hizi wanaimba. Ina maana wanampinga nani? Mtume wao.
Muhammad.
Kwa hivyo tunaweza tukasema aidha wao ama Muhammad, mmoja wao si Muislamu kamili. Maana Muhammad alifurahi na nyimbo, akamtukuza Mungu, akaimba nyimbo na nyimbo zenyewe ziko hapo. Sasa mwalimu, tunaendelea katika hoja.
Safi.
Maana utasikia kwamba Al-Kaaba ilikuwepo na ni sehemu takatifu ya kufanyia ibada. Lakini sio hivyo. Al-Kaaba kwanza ni sehemu ambayo hata Muhammad akizaliwa Al-Kaaba ilikuwepo. Ukurasa wa 5 maisha ya Mtume.
Ukurasa wa 5, maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Yaani Muhammad anazaliwa Al-Kaaba ipo. Sasa itakuwaje kwamba ni sehemu takatifu? Soma 5.
Ukurasa wa 5 hapa hapa
Maisha ya Mtume ukurasa wa 5.
tu.
Pale pale.
Na siku hii inasema pale pale alfajiri alipokwisha kuzaliwa Mtume
Ubeti wa mwisho. Ndio hiyo. Wakati Muhammad amezaliwa
alikwenda
kwa babu yake
kwa babu yake kuja kumwona mjukuu wake.
Abu Talib alikuja akambeba Muhammad kuja kumwona mjukuu wake, akafanya nini?
Babu huyo alifurahi sana
Babu huyo Abu Talib alifurahi sana.
na akamfunika funika manguo
Ndiyo.
mjukuu wake, akajikongoja naye mpaka kwenye Alkaaba.
Akampeleka wapi?
Kwenye Alkaaba akafungua mlango, akaingia naye ndani, akasimama,
Akafungua mlango. Alafu akamwombea dua.
akamwombea dua
Kwa hivyo Abu Talib ambaye ni babu yake Muhammad, maana unajua historia inaeleza kwamba baba yake Muhammad Abdallah alikufa kabla Muhammad hajazaliwa. Kwa hivyo Muhammad hakumuona baba yake, alilelewa na babu yake Abu Talib. Sasa Abu Talib maana ndiye alikuwa anabeba funguo za Al-Kaaba, akamchukua Muhammad akiwa mtoto mdogo, mjukuu wake, akampeleka mpaka kwenye Al-Kaaba, akaenda akamwambia dua. Swali ujiulize, alimwambia dua kwa Mungu yupi huko kwenye Al-Kaaba? Mwalimu wangu tuko pamoja? Ni Mungu yupi ambaye alienda akamwombea huko kwenye Al-Kaaba?
Sana tu.
Chukua kitabu kinaitwa Rahiqul Makhtum ukurasa wa 37.
Safi.
Inasema naam.
Mwalimu wangu inasema hivi
Maana lazima ujiulize, alienda akamwambia dua kwa Mungu yupi? Maana si Mungu wa kweli aliyekuwa huko ndani. Soma
37
ukurasa wa 37.
inasema akarejea Maka Inasema wacha nianzie pale. Kwa sababu Sham ni mahali pa mtume, mitume na vitabu.
Ehe.
Akarejea Maka akiwa na sanamu liitwalo Hubal.
Ehe. Akarejea Maka akiwa na sanamu liitwalo nani?
Hubal akaliweka ndani ya Al-Kaaba.
Alafu na akaliweka ndani. Kumbuka hapo Muhammad hajazaliwa. Hiyo elewe wewe mwalimu. Hubal ambayo ni sanamu kubwa linaitwa Hubal, likawekwa ndani ya nini?
Al-Kaaba, na akawaita watu wa Maka kwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Alafu kwa hivyo Hubal ndiyo Mungu ambaye alikuwa anaabudiwa, ambaye alikuwa ndani ya Alkaaba, na hatujaiambiwa kama alitoka ndani, alitolewa.
Mtihani.
Yule alikuwa hapo ndani, maana Alkaaba kulingana na kitabu ilinunuliwa kwa fedha fulani. Tusiende hapo sahi mwalimu.
Sawa.
Kwa hivyo Hubal ndio sanamu ambayo lilikuwa kwenye Alkaaba, na ndio Muhammad anapelekwa kwenda kuombewa hapo ndani kwenye hiyo pango. Sijui niite pango ama niite, maana hiyo huwezi sema ni nyumba. Maana ni kajiwe tu kako pale. Kanaitwa kajiwe keusi, jiwe jeusi, ambao anasema liliteremka kutoka mbinguni likiwa hivyo, lakini uongo. Hiyo jiwe limekuwepo kwa miaka kadhaa wa kadha. Hiyo jiwe haina uhusiano wowote na maisha ya utauwa ya mwanadamu. Kwa hivyo Hubal, Mungu ambaye alikuwa kwenye Alkaaba, na alipokuwa pale kwenye Alkaaba, mwalimu wangu, kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika na wale wapagani, ambao mambo hayo yanafanyika hata na Waislamu wa zama hizi.
Safi.
Mambo gani? Maisha ya Nabii Muhammad, ukurasa wa 32.
Ukurasa 32. Inasema
Kama kuna Muislamu anasikiza, tunamkaribisha kwenye meza, maana madai haya tunayalete, tunadai kujua hoja yake kamili iko vipi. Soma.
Maka tangu
Maka tangu kabla Uislamu haujakuja
kabla ya kuja Uislamu ilikuwa ni mahali patakatifu kwa Waarabu.
Kwa hivyo Maka palikuwa ni sehemu takatifu kwa Waarabu. Alafu kila mwaka
Kila mwaka walikuwa wakija kuhiji miezi hii hii
kwa hivyo mapagani walikuwa naishi kwenye Alkaaba miezi hii hii
wanayoitumia sasa Waislamu
wa zama hizi, sawa.
katika kuhiji kwao.
Sasa swali tunauliza, nani alichukua ibada ya mwenzake?
Hapo mtihani.
Maana makafiri wale walikuwa naenda kuhiji kwenye Alkaaba miezi hii hii ambao Waislamu wa sasa unasikia wanasema naenda kuhiji, akitoka kule amebadilika jina, anaitwa Alhaji Onyango. Ati kwa sababu ameenda kuhiji. Alhaji Abubakari, Alhaji fulani. Na hiyo ibada wapagani walikuwa wanaifanya kabla Uislamu haujakuja. Kwa hivyo Uislamu ukachukua ibada ya kipagani ukajiwekea. Rudi Wakolosai 2:23.
Wakolosai 2:23. Mambo hayo yanaonekana kuwa yana hekima katika namna ya ibada
Ndiyo. Na ukiangalia mambo ya kwenda kuhiji, usipokuwa mwangalifu utaona yako na hekima zaidi katika namna ya ibada.
mliojitungia wenyewe.
Kwa hivyo ni mambo ambayo watu wamejitungia wenyewe, haina mpango wowote wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ibada ya Alkaaba ikakuwa ni ibada ambayo inafanyika na ni ibada ya kipagani, Waarabu walikuwa wanaifanya kabla ya Uislamu. 22:29 Qur'ani.
22:29.
Tanbii yake, alafu tayarishe vipi uhiji, alafu mambo mawili hivi, alafu tuitishe maswali.
Ipo tu. Kukurukakara. Maswali yote kila ango kabla tujaingia unabii jioni.
Ndio kabisa.
Inaitwa kukurukakara. Safi. 22
22:29 kwenye tanbii.
inasema Qur'an, inasema katika suratul Hajj kwenye tanbii 22.
Ndio 29.
Inasema mwalimu wangu, kabla ya Uislamu
Naam. Kabla ya Uislamu Waarabu.
Waarabu walikuwa wakiitukuza Al-Kaaba.
Kwa hivyo kabla ya Uislamu Waarabu walikuwa wakiitukuza Alkaaba, wakisema ni nyumba takatifu, wakisema ni nyumba ya ibada, ati ilijengwa na Nabii Ibrahimu.
Thubutu.
Nabii Ibrahimu hana mpango wote na kuwa na Alkaaba, ni watu walipigwa chenga wakadanganywa tu. Sasa mwalimu wangu, huko Alkaaba ibada ambayo inafanyika, maana lazima waelekee kwenye Alkaaba, hiyo ibada inakuwa namna gani?
Safi.
Ukurasa wa 29, kitabu kinaitwa Vipi Uhiji. Na kama kuna Muislamu ako na hoja anakaribishwa kwenye kiti, basi tupate kusemezana, atueleze hii wakati wanaenda kuabudu huwa wanaabudu kitu gani? Soma.
Hajar al-Aswad, jiwe jeusi.
Hajar al-Aswad,
Kabla ya kuanza Kuzunguka Kaaba ni vizuri kwanza kuliendea Hajar al-Aswad,
Ndio. Lazima uiliendea Hajar al-Aswad.
jiwe jeusi lililoko pembeni mwa Kaaba.
Ndio. Yani mfano hii ndio Hajar al-Aswad mwalimu eh?
Ndio hiyo.
Unajua hata Yesu alifundisha kwa mifano, wala pasipo mfano.
Sawa. Hakufundisha jambo lolote.
Asante sana. Soma.
Ni vizuri kwenda kuliendea Hajar al-Aswad, jiwe jeusi lililoko pembeni ya Kaaba.
Unaliendea Hajar al-Aswad, alafu
Hapo husogea karibu ikiwa
hapo unasongea karibu Al-Kaaba.
inayuminika kukaribia bila ya kuumiza watu.
Ndio. Safi.
Unalikabili Hajar al-Aswad,
Unalikabidhi Hajar al-Aswad.
unaliwekea mkono na bila ya kusema unalibusu mara tatu.
Sasa unashika jiwe jeusi na usemi chochote, unabusu jiwe mara tatu. Jiwe mwalimu unabusu, alafu
Safi. Na kuligusisha kipaji chako cha uso mara tatu.
ukishabusu tena unagusisha kipaji cha uso, unagonga mara tatu, ukitoka hapo kichwa kinauma. Alafu
Umepiga hepi. Kwa wanawake kufanya hivi ni sunna.
ukurasa unaofuata.
Inasema hivi mwalimu wangu. Tena mtu hurudi kwenye Hajar al-Aswad
Tena unatoka unarudi kwenye Hajar al-Aswad na unaligusa tena Hajar,
na kuligusa na kulibusu mara tatu na kugusisha kipaji cha uso mara tatu kama vile mwanzo.
tena unabusu mara tatu, alafu
Tena utasema
tena utasema na umegusa jiwe, ati utasema namna gani?
Allahu Akbar, Allahu Akbar mara tatu.
Mara ngapi? Kwa hivyo ni jiwe umegusa na unasema Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Two, two,
Allahu Akbar.
two.
Alafu
Huku ukiliashiria Hajar kwa mikono yake yote miwili, ukisha utaongea.
kisha